Yes, hello guys. I hope you are doing good. Naamini uko salama. Kile ambacho ningependa kuambia mtazamaji wangu, wewe ambao unanitazama, ya kwamba katika hii dunia usingoje kupendwa, usiwahi ngoja kupendwa katika hii dunia. Jipende mwenyewe. Wanadamu ni wale wale. Ukiwa mzima, ukiwa ya kwamba unahitaji msaada wao, kama bado unapumua, hautapata mtu anakuja kukusaidia. Wengine nimeona wamelazwa pale mahospitalini, wanahitaji tu mtu wa kukuja, hata kuwanunulia tu ndizi. Hakuna mtu ambaye anaingia mahali pale. Wakati ambapo mtu ya kwamba anapumua, ako kwa hii dunia, anaishi, hiyo ndio wakati ambapo mtazamaji wangu inafaa tuwe tunajitolea katika kumsaidia. Tusingoje mtu akufe ndio unajitolea huko unasema nitafanya hii na hii. Hapana. Tafadhali tusaidie watu wakiwa wazima. Kuna watu wamekuwa wakiteseka wakati ambapo wako hapa duniani, hana kazi, amefungiwa nyumba, lakini wakati huyu mtu anakufa, unasikia pesa zimechangiwa milioni, mamilioni, maelfu, then za nini? Kwa hivyo tafadhali, wewe ambao unanitazama, jaribu uwezavyo, kama mtu ako kwa shida, umsaidie. Jaribu uwezavyo. Hata wengine tunaachilia wazazi wetu, lakini tunangoja wakati ambapo wameaga dunia. Unasema mimi nitanunua jeneza, mimi nitanunua suti atavaa, mimi nitanunua kiatu, ili hali huyu mtu wakati ambapo huyu mzazi wako alikuwa mzima, alikuwa anatembea mguu, mguu tupu. Shame on you. Tafadhali watu wa Mungu, tusaidie watu wakiwa wazima. Nisaidie nikiwa mzima. Nisaidie nikiwa ya kwamba ninaweza kuona thamana ya ile msaada ambao umenisaidia. Sio ati unanisaidia kama nimekufa. Tusaidie watu wakiwa wazima. Saidia ndugu yako akiwa mzima, dada yako akiwa mzima, jirani yako akiwa mzima, rafiki yako akiwa mzima. Anapoona ile msaada, anashukuru, anasema Mungu akubariki na utazidi kubarikiwa. Some of us tuko na wivu wakati ambapo watu ni wazima, tunajitenga na wao. Mtu anateseka, anatembea mguu, anateseka, hana kazi, anateseka, hana mavazi, hana chakula ya kukula. Lakini wakati huyu mtu analala, ndio tunajitokelezea, tunasema, oh my cousin, my what, my what, for food. That is nonsense. Tafadhali tusaidie watu wakiwa wazima. Nisaidie nikiwa mzima. Saidia huyo ndugu yako akiwa mzima. Saidia huyo dada yako akiwa mzima. Wacha tuache hii mambo ya kusaidia watu wakati ambapo wamekufa. Because mtu akikufa, sioni kama hiyo msaada itamsaidia. So please, tusaidie watu wakiwa wazima. Thank you so much.